Waziri Mkuu wa Australia, Anthony Albanese, Jumatatu leo anasafiri kuelekea Uhispania ili kuhudhuria mkutano wa NATO wa mwaka huu, wakati viongozi wakitathmini kuhusu ukosefu wa usalama kote duniani. Albanese ataungana na wenzake kutoka New Zealand, Japan na Korea Kusini, nchi ambazo si wanachama wa ushirika huo, na hivyo kufanyika kikao kikubwa zaidi cha kawaida cha NATO. Ingawa mataifa hayo manne sio wanachama wa NATO, mchango wao ni muhimu kwa kuwa unaleta mchango wa kanda ya Indo-Pacific kwenye usalama wa ulimwengu. Uvamizi wa Russia nchini Ukraine unatarajiwa kupewa kipaumbele wakati wa mkutano huo unaofanyika mjini Madrid. Wachambuzi wanaamini kwamba NATO itakemea China kutokana na msimamo wake wa kutolaumu Russia kutokana na uvamizi huo. Albanese anazuru Ulaya kwa mara ya kwanza ikiwa waziri mkuu wa Australia tangu kuchukua madaraka mwezi Mei.